Assalamu alaikum, karibuni tena Faiza's Kitchen. Na leo nimewaandalia nyama ya kuku ya asali na kitunguu thomu. Nyama hii ni tamu, natumai mtaipenda na mujaribu pia. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na ushare na wengine. Mimi nitatengeza hapa pia sosi ambayo nitatolea kuku huyu, ambayo ni tomato sauce na mayonnaise ambayo nimechanganya kutengeza crunch. Na mimi nimekula na salad kama unavyoona. Chakula hichi ni rahisi sana kutengeneza na ni kitamu sana tena sana. Kwa hiyo kaa nami hadi tamati ili tutengeze kuku wetu huyu mpaka aishi. Okay? Sosi hii inapeleka sana chakula hiki. Ukipenda pia utaitia pilipili, mimi nimefanya hivyo hivyo manake kuku nimemtia pilipili. Kwa hiyo kama unavyoona ingredients zetu ni kuku mwenyewe ambao ni miguu ya kuku, chicken drumsticks, alafu na spices ambao niko na cinnamon powder, niko na garlic powder, chili flakes ambao ni pilipili za kusagwa, na tembe za rai poda, niko na asali na niko na pilipili manga ya powder, chumvi na kitunguu, butter na kitunguu thomu. Okay? Kwa hiyo moja kwa moja mimi kuku wangu nilikuwa nishamuosha. Kwa hiyo ukipenda utamkausha. Mimi wangu nimemkausha na paper towel kama unavyoona. Si lazima. Kwa hiyo tutamkausha alafu tutamtia ndani ya bakuli hili la kuweka kwenye oven, tutamtia chumvi, tutamtia na pilipili manga. Changanya chumvi yako vizuri, tia na pilipili manga pia iliyosagwa. Changanya vizuri kuku wako upande zote mbili apate kuingia chumvi na pilipili manga. Kisha tutamweka kwenye oven, tutambake kwa dakika 15 kwa moto wa 400. Alafu upande huu tukija jikoni tutatengeza sosi yetu ambayo nitatumia ile bata. Kwa hivyo nitaiyeyusha hapa na mimi nitaongeza mafuta ya olive ambayo ndio hii ya zait, mafuta ya zaituni. Tutaacha bata yetu iyeyuke kiasi. Baada ya bata yetu kuyeyuka, tutatia thomu ambao ni kitunguu thomu. Changanya vizuri. Tia hizi chili flakes ambao ni pilipili iliyosagwa, kijiko kimoja cha chai, vile unavyopenda. Ukipenda cha chai ama cha meza, vote sawa. Okay, kisha tutaongeza na garlic powder ambayo Ni kijiko kimoja kidogo cha chai. Pia tutatia na mustard powder ambayo ni ya tembe za rai iliyosagwa. Tutatia na cinnamon. Mi hupenda kutia cinnamon kwa sababu ya ile harufu yake naipenda. Changanya mchanganyiko wako vizuri. Alafu tutatia na asali. Koroga kila mara, mara usiachie mkono. Okay, kisha tutatia na paprika kijiko kimoja cha chai. Kama unavyoiona sosi yetu inavutia, inapendeza. Unaweza pia kutia chumvi hapa. Na sosi yetu iko tayari. Baada ya dakika 15 kuku wetu tulimtoa ndani ya oven na tutamtia ndani ya sosi hii, tutamchanganya. Geuza upande wa pili pia uchanganye vizuri kwenye sosi. Tia kuku wote, uwachanganye na sosi hii. Okay, baadaye tutaregesha ndani ya bakuli ili tuwatie ndani ya oven tena. Kisha mchanganyiko wote tutaumimina ndani ya bakuli la kutia ndani ya oven ili tupate kuwa bake tena kwa dakika 15 tupate kala nzuri yetu ya brown. Okay, so kuku wetu wako tayari ndani ya bakuli, nitamtia ndani ya oven kwa dakika 15 kwa moto wa 400. Na hivi sasa kama unavyoona kuku wetu yuko tayari, na tutaserve na salad. Anapendeza sana na anavutia, na wewe pia jaribu nyumbani. Comment kwenye video hii, like, subscribe. Warushie na wengine pia waangalie mapishi haya mazuri ya kupendeza. Usisahau kutembelea pia kurasa yetu ya Tufundishe Wana Wetu Mapishi ndani ya Facebook. Instagram pia natumia Faiza's Kitchen, na YouTube pia ni Faiza's Kitchen. TikTok ni Faiza's Kitchen. Karibuni sana na ni tamu sana sana tena sana. Karibuni tena. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu.